Yes, once again my people wa Dartaarifa, hii ni Dartaarifa Entertainment. Bwana, leo tuko na mgeni wetu atajitambulisha hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Trace Icon.
Ya, bwana Trace Icon yuko ndani ya studio za Dartaarifa. Bwana, leo ndani ya Dartaarifa tunakuletea kitu cha utofauti, lakini kabla cha kukuletea kitu cha utofauti tunakuomba usubscribe, ulike na ucomment hapo chini ili kupata notification zote ambazo zinazo happen hapa ndani ya mjengo wetu wa Dartaarifa. Bwana Trey.
Naam.
Bwana, leo tunagusia familia saba za kitajiri. Bwana, hivi unazijua familia saba za kitajiri ni zipi duniani yani?
Hapana.
Kweli? Trey anacheka kweli kweli. Bwana, leo Dartaarifa tunaletea familia saba za kitajiri duniani. Yaani hizo ni familia saba za kitajiri dunia nzima zinaongoza. Bwana Trey, tutakuwa tunapitia hizi familia saba tofauti na wewe utakuwa ni mmoja wapo ambazo pia utakuwa unaeleza wadau wetu wa Dartaarifa juu hizi familia saba.
Yes bro.
Are you ready?
Yeah, I'm ready bro.
Yeah, let's go. Okay. Hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare. Bwana, Dartaarifa tunakuletea hizi familia saba kama tulivyokuambia. Na familia ya kwanza ambayo nitaanza mimi mwenyewe. By the way guys, sijajitambulisha. Unaweza kuniita mimi Mudi Machiro au Muri Mzava. Bwana, ndo host wenu mkubwa na nilikuwa na brother zangu hapa mmoja ambaye anaitwa Trey Icon ambaye naye atakuwa ni mmoja wa wadau wetu leo. Na twende kwenye trend kabisa, ni familia ya kwanza ambao ni tajiri duniani. Hawa jamaa wanafahamika kama The Walton Family. The Walton Family, hii ni familia ya kitajiri sana ambao wanamiliki baadhi ya vitu kama Walmart na Arvest Bank Group. Na jumla utajiri wao wa hii familia ni jumla ya dola bilioni kumi na mia moja mia tisini. 190.5, au sio?
Yeah.
Na hii utajiri huu waliuanza kushika kwenye kipindi cha 2019, ambao au hii familia bwana wanafahamika sana kwa ajili ya ku collect vitu vya kisamani. Na iko Umarekani huko, ambao ni familia moja sana ya kitajiri sana huko Marekani. Na familia ya pili bwana Trey Icon anatuambia, hem tuambie ni ipi hiyo?
Familia ya pili ni ya Bernard Arnault. Yeye anamiliki LVMH. Net worth yake ana dola 117 billion.
Bilioni.
Hii familia ilianza kupata utajiri Januari mwaka 2020. Hii familia ya Bernard Arnault inatokea Ufaransa, ni people from French.
Familia nyingine bwana anayekuletea ni the Koch Family, au the Koch Family wanamiliki industrial inayoitwa Koch Industrial na net worth wao ni dola bilioni 110. Au ni pia ni moja ya mafamilia tajiri sana, na hawa the Koch au Wealth Family pia wako Marekani na mambo yao sana yalikuwa wanadili sana, kampuni yao wanadili sana na mambo ya kiafya afya. Kwa hiyo ni pia ni familia ya tatu ambayo inamiliki wastani wa bilioni dola, I mean jamani guys, ni dola bilioni 110. Na familia ya nne bwana Sultani mwenyewe, hem tuambie.
Familia nne ni ya Al Saud, Saud Royal Family. Hawa wana akaunti yao una estimate worth ni dola 100 billion. Yeah, 1 billion. Hawa bwana wanatokea Saudi Arabia, owner of Saudi Aramco. Bwana hawa watu wa business sana, founded business, wana receive, wana mambo ya government contractors na vingine. Wanatokea Saudi Arabia.
Familia ya tano bwana Sultani ni kuwajulishe kuwa ni hii familia inaitwa Mars Family. Bwana, hawa Mars Family wana own kitu kinachoitwa Mars Chocolate Empire na net worth yao ni zaidi ya dola bilioni 72. Na hii Mars Family bwana ina ndo wale wana, kama wewe unapenda sana chocolate, kuna zile chocolate zinazoitwa Snickers. Kwa hiyo ni chocolate moja tamu sana, hata mimi mwenyewe nazipenda. Basi jua kuwa hizo chocolate zinatokea kwenye hiyo familia the Mars Family ambao wao wanamiliki dola bilioni 72 na ni familia ya tano kwa utajiri duniani. Familia ya sita
Familia ya sita ni ya Carlos Slim, inaitwa Helu Family. Hawa bwana wana own Telmex, America Movil and Group Carso. Net worth yao ni US dollar bilion 64.4 billion. With family, hii familia ilianza utajiri ni wana utajiri wanamiliki industries, wana manufacture, transportation, real estate, wana media, energy, hospitality, entertainment and high technology retail, sports and financial service. Hawa wanatokea Mexico bwana, wana own a bank of, wana share katika, wanafanya purchasing shares in Mexico Bank.
Tukiendelea kupiga story na mtu wangu wa nguvu Bwana Sultani, bwana, familia ya saba na ya mwisho hawa bwana wanaitwa the Ambani family. Na kabla sijakusogezea familia saba, bwana, hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share. Alafu kingine Bwana Sultani atakwambia ukitaka kutokelezea ni wapi unataka uende ukapige pamba zako za ukweli. Na familia saba hawa jamaa wanaitwa Ambani family. Hawa bwana wanamiliki kiwanda moja kinaitwa Reliance Industrial Communication and GO. Hawa bwana net worth wao ni dola bilioni 60.7. Na hii familia bwana wana hiyo nini kiwanda, stake shareholder pia kwa Mukesh Ambani. Yani ni familia kubwa ambazo zina ubilionea ndani, na hii ni familia ya mwisho ambayo ina pesa ambazo Abuja. Bwana Sultani, hebu tuambie watu wakitaka kupata pamba waende wapi?
Bwana, ukitaka mashati makali, jeans kali, viatu vikali, nenda kwa Mudi Mzava Store. Just ingia Instagram, andika Mudi Mzava Store, utapata pamba kali za kutisha. Yaani ukienda kiwanja, ukienda sehemu yoyote unaangaliwa wewe tu.
Ya, unaweza kumtafuta kama Mudi Mzava Store au Mudi Mashati Online. Huyu jamaa ni hatari, ni Abuja. E bwana, leo ndo tumeamua kukuletea story hizo za familia saba za kitajiri. Hope you guys uta like. Please share, comment na usisahau kusubscribe our channel. Tunakuja kiutofauti, tunakuja kiutofauti. Neno la mwisho Sultani?
Dartaarifa, you follow, you like, you subscribe na kucomment vile vile. Msisahau kucomment, kufollow na kusubscribe. Dartaarifa, habari ya mjini.
Yo, thank for watching. Bwa bwa bwa. Bwa. Nyao.